Maombi yale ya kwenda mbele za Mungu, sio maombi ya kumwomba labda binadamu mwenzako. Tunaangalia maombi ya kwenda mbele za Mungu. Amina. Tusome Danieli wa pili mstari wa 17 mpaka 24.
Danieli 2 mstari wa 17. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake akawapasha habari kina Hanania, Mishaeli na Azaria wenzake, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbingu, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku. Basi Danieli akamhimidi Mungu wa mbinguni. Danieli akajibu akasema, na lihimidiwe jina la Mungu wa milele na milele, na lihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake yeye.
Kwamba kipindi kile kina Daniel walikuwa Babeli kwenye nchi ya watu. Sasa mfalme aliota ndoto, akawaita wale viongozi wanaotafsiri ndoto, wakashindwa kumtafsiria ndoto. Akatoa agizo kwamba wote wauawe. Amina. Lakini Danieli alienda akaomba. Tunaona inaonekana kwamba alienda akawashirikisha wenzake kina Shadrach, akawashirikisha wakaomba. Walivyoomba usiku ule, Mungu alimfunulia Danieli kuhusu ile ndoto.
Amen. Amen.
Unaona nguvu ya maombi, waliomba ndio maana yani Danieli akaona maono kuhusu ile ndoto. Wasingekuwa wameomba wasingeona. Amina. Wale walitumia nguvu zao, walitumia utabiri wao, walitumia uchawi wao, lakini hawakuweza. Lakini wapo watu ambao walijitoa kwa ajili ya kumwomba Mungu, na Mungu naye hakuwaaibisha, aliwasaidia. Amina. Kwa hiyo hapo unaona kabisa kwamba Danieli naye pia aliwaokoa wale waliotaka kuuawa, wale wenye busara wa nchi, wale wanaotafsirigi ndoto.
Amen.
Mfalme alikasirika akasema, ya nini sasa na wawezi wauawe? Amina. Lakini Danieli kupitia maombi aliwaokoa wale, na pia naye alionyesha kuwa Mungu wake yupo.
Amen. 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 Yes. Amen.
Amina.
Amen.
Tusome Wafalme wa Pili mstari wa 20.
Hadi mstari wa 6. Wafalme wa Pili mlango wa 20 mstari wa kwanza hadi wa 6. Siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekea uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, nakusihi Bwana mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu, na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji, ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji.
Hapa Hezekia, Isaya alitumwa kwa Hezekia na Mungu kwenda kumwambia Hezekia atengeneze mambo ya nyumba yake kwa sababu atakufa. Amina. Lakini Hezekia aligeuza uso wake ukutani akamwomba Mungu. Mstari ule wa pili anakuambia basi Hezekia akajigeuza. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani akamwomba Bwana akasema. Amina. Yaani hapa tunaona neno kuomba. Amina. Lina nguvu sana.
Hezekia aliona familia yake haiwezi kumsaidia, madaktari hawawezi kumsaidia kwa sababu ni kitu kimeshasemwa. Amina.
Amen.
Mungu anaweza akageuza neno lake kupitia maombi yako. Amina.
Amen.
Unaweza ukaomba ukasema, Mungu kumbuka hiki, Mungu nilifanya hiki, Mungu nisaidie hiki.
Amen.
Ukiwa yani na sababu mbele za Mungu, Mungu hawezi kukuacha mtumishi wake.
Amen.
Anaweza akageuza kile kitu. Tazama, hichi ni kifo. Yaani sasa hivi mtu anakuja dokta, yani achana na Mungu. Dokta anakuambia ugonjwa wako, yani kupona kwako ni kufa kwako. Amina. Lakini ukinyenyekea mbele za Mungu na kumwomba uponyaji, atakuponya. Hapo ukiendelea kusoma unaona kwamba Hezekia aliongezewa miaka. Hezekia, Mungu alimtuma tena nabii wake yule yule kwenda kumwambia Hezekia kilio chake na machozi yake yamesikika juu ya mti.
Mm. Amen. Amen.
Amina.
Amen. Amen.
Na sisi tuko hapa leo, sio kwamba tuko bure. Amini kwa kabisa maombi yako mbele za Mungu, kwa Mungu atayajibu.
Mm. Amen.
Amina.
Mm.
Aya, tusome Esta 4 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Akampelekea Mordekai mavazi ili kumvika na kumwondolea gunia lake, walakini yeye asikubali.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona kwamba hapa ukijaribu kuangalia hapa, hii hapa ni historia ya Esta. Esta kina Mordekai Wayahudi waliandikiwa waraka kuwa watauawa. Amina. Waliandikiwa waraka na amani. Amina. Lakini Mordekai alirarua mavazi yake alivyosikia ule waraka umeshapitishwa. Amina. Yaani waraka umeandikwa mbele za mfalme kwa
Mm. Oh, wow.
wataangamizwa. Amina.
Mm.
Lakini pale Mordekai aliposikia alirarua mavazi yake. Alienda mbele za Mungu, aliomboleza pamoja na Wayahudi.
Mm. Mm.
Amina.
Amen.
Ukiendelea kusoma ule mstari wa 7, mlango wa 7 mstari wa 6 hadi wa 10, unaona kwamba katika maombi yao Mungu aliwajibu.
Amen. Amen.
Maana Esta alipata kibali mbele za mfalme kusema chochote kile.
Mm. Mm.
Yaani Mungu alimwekea Esta mazingira ya kukubalika.
Amen.
Amina.
Amen.
Na kusema kile chochote ambacho anakihitaji.
Mm.
Tusome ule nani mlango wa 7 mstari wa 6 mpaka wa 10. Esta hiyo hiyo.
Esta akasema, nasoma Esta mlango wa 7 mstari wa 6 hadi wa 10. Esta akasema, ni mtesi tena ni adui, ndiye huyu Hamani, mtu mbaya kabisa. Mara Hamani akaingiwa na hofu mbele ya mfalme na malkia. Mfalme akaondoka katika ghadhabu yake kutoka kwenye karamu ya divai, akaingia bustani ya ngome. Hamani naye akasimama ili ajitakie maisha yake kwa malkia Esta, kwa kuwa aliona ya kwamba amekusudiwa madhara na mfalme. Kisha mfalme akarudi kutoka katika bustani ya ngome hata mahali pa karamu ya divai.
Sasa ukisoma kwenye huu mstari unaona majibu ya kina Esta Wayahudi yalijibiwa. Amina. Pale ambapo mfalme alitaka Esta aseme chochote. Amina. Alisema kuwa ni Hamani adui yao. Alipata kibali cha kumshtaki adui yao. Amina.
Amen.
Ila nini chanzo? Ni yale maombi. Wasingeomba maybe Esta asingepata kibali. Amina. Maana pale ilikuwa yaani ukienda hauwezi ukaenda kwa mfalme hivi hivi mpaka labda aruhusu na fimbo yake ndio utaingia. Lakini Mungu alivyo ajabu, Mungu alimpa Esta kibali mbele za mfalme.
Amen. Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo nasi tukiwa mbele za Mungu, tukiwa tuko kwenye huu mfungo, tuamini ya kwamba nasi Mungu anaweza kufanya chochote.
Amen.
Yawezekana una jambo gumu ambalo unaona kabisa Mungu hawezi. Yawezekana maybe ni kanuni za mtihani. Yawezekana coursework, yawezekana vitu vingi ambavyo ukiangalia kwa akili zako huviwezi.
Lakini kumbuka ya kwamba alisema kwenye Mathayo 7 mstari wa 7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila yule ambaye ataomba hupewa, yaani na abishaye atafunguliwa.
Amen. Mm.
Na pale mstari aliendelea mstari wa 11 kama sitokosea, akasema ya kwamba je, kuna mtu yupi kati yenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Kwa akili za kibinadamu unaweza ukaangalia hata ukiwa unamuomba mtu kitu unajua kabisa anaweza akakupa. Huwezi tu ukaenda ukamchukua kichaa ukamuomba hela, unajua kabisa ana hela.
Mm.
Nasi tukiwa hapa tunajua tunayemuomba ni nani, tunajua tuliye jitoa mbele zake ni Mungu.
Amen. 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 Yes.
Amina. Kwa hiyo mwana wa Mungu, jiamini, jiamini, yani usikate tamaa katika maombi yako.
Amen.
Yani amini, sio unaomba kwa mashaka. Amini kwamba yuko mtetezi wako.
Amen.
Yawezekana ni ada, yawezekana ni wazazi, hali ya uchumi iko vizuri, lakini amini ya kwamba Mungu anaweza akafanya njia sehemu ambapo hapana njia.
Mm. Amen.
Amina.
Amen.
Kama alivyowafanyia kina Esther, yani maombi, jamani, maombi ndio kila kitu.
Mm.
Ukiomba Mungu naye atakumbuka. Maombi ni kama dhabihu mbele za Mungu. Amina.
Mm.
Kwa hiyo tukiangalia ule mstari kabisa, mstari wa 11, hata wewe kwa akili za kibinadamu ukienda kumwambia mzazi naomba kalamu, hata kama ana hela hawezi akaenda akachukua kijiti akakwambia mwanangu chukua hii kalamu kaandikie. Ni kitu hakiwezekani.
Mm. Mm.
Atakwambia hawezi, hana. Hayo ni majibu sahihi. Je, yani sio zaidi Mungu wetu atatufanyia kama sisi tulio waovu tunajua kuwapa vyema na watoto wetu, au mtu akimwomba mzazi labda samaki atampa nyoka, ni kitu hakiwezekani.
Mm. Mtoto wetu. Mm. Mm. Mm.
Yaani Biblia kabisa inaelezea vitu reality, haviwezekani kabisa. Hata kama mzazi wako ni kichaa, huwezi ukamwomba 1000 akaenda akakuchumia eti majani ya mti akakwambia mwanangu chukua ni 1000 hii, hawezi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hapa tulipo tujue tunayemwabudu ni nani, tujue tunayemwomba ni nani.
Amen. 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 Yes.
Tumalizie kwenye kitabu cha Mathayo mlango ule wa 4 mstari wa kwanza hadi wa 11. Hapo.
Mathayo 4 mstari wa kwanza hadi wa 11. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia.
Amina. Tutamalizia hapa kabisa. Tunaona dhahiri ya kwamba Yesu tunaona ni mwana wa Mungu, ni mwenye haki mbele za Mungu. Amina.
Mm.
Lakini alifunga siku 40. Amina.
Mm.
Hakula wala kunywa. Lakini Ibilisi halivyo, yani ana akili. Yani anajua huyu ni mwana wa Mungu kweli, na anaweza akafanya chochote anachokihitaji. Anaweza hata akafanya mawe kuwa mikate, ila akaenda tu ili kumjaribu. Hapa tunalenga katika maombi yetu ya sahihi. Unaweza ukawa umefunga dada yangu, unaweza ukawa umefunga kaka yangu, lakini Ibilisi akaleta vikwazo, akaleta vitu ambavyo vitakufanya wewe utoke kwenye kii yako ya maombi, ukwazike, au yani itokee tu umeahirisha labda vitu vingi.
Mm.
Amina.
Mm.
Tunaona hapo kwamba Ibilisi alimjia Yesu akamjaribu, anamwambia kama we ni mwana wa Mungu kweli, jitupe chini, maana imeandikwa, malaika atakuagizia malaika wake. Amina. Na Ibilisi ni mtu anayejua neno, na kweli Mungu alisema atamwagizia malaika wake, maana ni mwana wake. Amina. Lakini Yesu kwa sababu alikuwa na nguvu ile ya maombi, alimwambia, alimjibu. Ukisoma mstari ule wa ngapi? Wa 7. Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Anajua kabisa hapa, anajua kwamba naweza nikafanya hivi na Mungu akanisaidia, ila kwa nini mjaribu? Amina.
Ni vile yani kama vile unaona shimo ili hapa, unasema Mungu ananilinda, Mungu anaweza, yani anaweza kuniokoa katika hili shimo. Unasema labda nitadumbukia katika hili shimo. Hapo ni kumjaribu Mungu. Amina. Na pia kwenye maombi yako unaweza ukawa kwenye maombi kama hivi, ukawa umekaa kwenye kadamnasi ya watu, labda tuseme mnabishana na watu. Hapo ni kabisa, yani kitu kinachofuata kwenye mabishano huwa kuna kukorofishana. Amina. Unaweza ukakorofishana na mtu pale pale. Hapo ni kikwazo ambacho shetani alikiandaa juu yako kwa ajili ya haya maombi. Amina. Kwa hiyo nasi tumshinde shetani kwa neno la Mungu kama Yesu alivyomshinda. Katika mfungo huu jitahidi sana kuwa karibu na Mungu ili umshinde shetani, maana bila Mungu hauwezi, ndugu yangu. Hapa yenyewe Yesu bila Mungu asingeweza, maana alikuwa na njaa kali. Hata Biblia inaelezea hapa alikuwa na njaa siku 40, sio mchezo. Kujala, hujafanyaje, afu kitu kinatokea eti yaani mtu anakutamanisha vitu fulani, unaona kabisa ni kitu hakiwezekani. Amina.
Amen.
Yangu ni hayo.